Rais wetu kuwa muadilifu, kuwa mwadilifu kwenye jambo hili. Hili ni janga limetuangamiza sisi watu wa pwani na Wakenya wote kwa jumla. Kwa hivyo twataka usawa, utusikilize na sisi kilio chetu, uangalie yale manufaa ambayo kwamba wayapata watu wachache, kisha uangalie na manufaa na hasara tuipatayo sisi na madhara tuipatayo sisi. Hapo ndio utakuwa umeweka mizani ya kisawasawa. Rais, twakwambia tena, ilikuwa wewe baada ya kuwasikiliza wale uje utusikilize na sisi. Leo kutukua hatua ya kwamba wale ndio sawa, hiyo itakuwa umeteleza, na kuteleza nkuanguka.
Ombi letu, tunamwomba Rais wa nchi ya Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto aje huku pwani aone yale madhara yanaowafikia watoto wetu na jamii yetu, kwa sababu haya masala hatutaki yapelekwe kibiashara na siasa. Ile kanuni iliyotolewa pia wakati ule haikutolewa kiutaalamu, ilitolewa kisiasa. Hatuwezi kufeva kaunti mbili na tukaumiza nchi mzima, kwa sababu Mogokaa leo waumiza watoto katika nchi mzima. Mogokaa kutibu ambaye ameathiriwa na Mogokaa ni vigumu kushinda hata kuathiriwa na zile dawa nyingine za ulevi. Kwa hivyo sisi ombi letu, ili kuwe na usawa, ni lazima watu wote wasikilizwe, wasikilizwe wanaonufaika kiuchumi na wasikilizwe wanaodhurika kiakili na afia na elimu na kijamii. Hapa ndipo itapokuwa kumekuwa na justice katika hii nchi. Pasina kufanywa hivyo itakuwa ni dhulma, kwa sababu haiwezekani tukaangalia upande mmoja, watu jimbo moja, kaunti mbili zinazonufaika kwa kuuza Mogokaa na tukaacha Kenya mzima inaoumia kwa Mogokaa, kwa akali ya jambo kwenye jimbo letu hili la Pwani. Sasa hata ikiwa ni uchumi, ni haki sisi kila siku tupeleke 40,000, milioni 40 tupeleke Embu na Meru, na sisi huku kwetu watu wafe njaa? La, si sawa. Hata kiuchumi haifai tuangalie hivyo, lazima tuangalie pande zote. Hata akisema kule kwa uza simiti, simiti anaonufaika ni kampuni moja tu la simiti, ni kampuni ya simiti peke yake itakaonufaika, lakini Mogokaa wanaodhurika ni watu wote wanaonunua Mogokaa wanadhurika, na zile pesa zingekuwa zimerotate ndani ya nchi, huku katika jimbo watu wote wangenufaika. Kwa hivyo twamuomba Rais wa Kenya, Jamhuri ya Kenya, aje huku pwani ajionee kwa macho yake wale watoto wenye umri wa miaka 9 na miaka 11 wanavyoathirika na vilevi kama hivi. Hapo atapofanya uamuzi atakuwa amefanya uamuzi wa haki na wasawa. Wassalamu alaikum.
Allahu Akbar. Kwa majina naitwa Muhdhar Khitami ambaye ni naibu mwenyekiti wa Supreme Council of Kenya Muslims. Twaiambia serikali kwamba wawache double standards. Serikali lazima iwe na uadilifu, wasifanye double standards. Leo wenda Central Province kudai lika ya haramu kwamba haifai, ya wadhuru watu. Leo watukua pesa za kuwapa wakulima wa Mogokaa ili wanufaishe, waboreshe maisha yao na biashara yao. Leo watu wale wale, serikali ile ile yapiga vita kila aina madawa ya kulevya, lakini Mogokaa kwao si madawa ya kulevya. Imebuniwa kitengo cha NACADA Wamesema, wamewapa nafasi kusema na wamesema ukweli. Leo inkwa wasikilizwa wanasiasa wa kutoka kaunti mbili, waachwa Wakenya wote. Twamwambia rais wetu kuwa muadilifu, kuwa mwadilifu kwenye jambo hili. Hili ni janga limetuangamiza sisi watu wa pwani na Wakenya wote kwa jumla. Kwa hivyo twataka usawa, utusikilize na sisi kilio chetu, uangalie yale manufaa ambayo kwamba wayapata watu wachache, kisha uangalie na manufaa na hasara tuipatayo sisi na madhara tuipatayo sisi. Hapo ndio utakuwa umeweka mizani ya kisawasawa. Rais, twakwambia tena, ilikuwa wewe baada ya kuwasikiliza wale uje utusikilize na sisi. Leo kutukua hatua ya kwamba wale ndio sawa, hiyo itakuwa umeteleza, na kuteleza nkuanguka. Walihadha, wassalamu alaikum walafu minkum.
Takbir.
Allahu Akbar. Constable Kenya